Tafadhali usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. Pia unaweza ukanifollow pale Instagram, natumia jina moja tu, yani slimdr_255, na utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. Asante.
What's up, what's up? I hope full uko poa na unaenjoy maisha, usio na kitu ambacho nimekusogezea this time around, issue ambayo inahusiana na Diamond Platnumz. Katika ukurasa ule pale wa Instagram tumemwona Diamond Platnumz ameposti picha fulani hivi katika story yake ya IG, na katika picha hizo hapo ambazo ameziposti ni yuko na mtoto wake amezaa na Hamisa Mobetto, anaenda kwa jina la Dylan. Of course kitu ambacho amekiposti katika ukurasa ule pale wa Instagram ni kwamba muda mwingi yani anavyoandika yeye katika story hizo kwamba kuspend muda na watoto wake ndio kitu chake cha msingi ambacho anakipenda sana. Lakini kitu kingine ambacho mimi nimekigundua ama wadau wamekigundua ni kwamba toka yuko na huyo mtoto anavyojisnap alikuwa anasikiliza nyimbo ya Jibebe. Na katika story ambazo zinanyampia nyapia ni kwamba Diamond alivyoenda South Africa mambo hayakuwa mazuri kiukweli, au sio? So tukamwona baadaye ameenda katika duka la Esma Platnumz na tukamwona Esma Platnumz binafsi, na hisi na wewe mwenyewe unamuona hapo katika video hiyo hapo nilokuwekea, na mashabiki naweza nikasema wakawa wamejaa katika duka lile pale la Esma Platnumz. So watu wakajiuliza kwamba mashabiki wameenda kumuona Mondi ama mtoto huyu hapo, na kitu ambacho kilikuwa hakifahamiki ama kilikuwa hakieleweki ni kwamba Esma Platnumz na Mama Dangote wao hawakuwa upande kabisa wa mama mtoto huyu hapa, inamaanisha Hamisa Mobetto. Swali kubwa kabisa la wadau ni kwamba wanajiuliza yani mtoto huyu hapa alivyopokelewa vizuri sana kwa upande wa familia ya Diamond Platnumz, namaanisha Mama Dangote na Esma Platnumz. Of course nyewe wenyewe mlikuwa mnajua drama ambazo walikuwa wakizileta kikutana Mama Diamond na Hamisa Mobetto, au sio? Mixer kupigwa kama Tyson. So hicho ndio kitu cha msingi sana ambacho kime pop up, nikasema so kesi, kwa nini nisikusogezee? So kitu cha msingi nao cha kufanya ni kudrop katika sehemu ya comment section na kushusha mawazo yako, kwa sababu si wote ambao wako sawa, au sio? Na pia kugonga like, share video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndo kitu ambacho, na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Na mimi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda sana. Thanks for the love and support sis Day Uno, me I'm out here.